Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Taifa Stars hao wakiwa wamevalia zile jezi kuhakikisha kwamba wanahamasisha kile ambacho kinakwenda kufanyika leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa, CHAN Qualifiers Central East Africa Zone. Timu zote mbili sasa zinaingia ndani ama zinakuja katika pitch kutoka kule ndani, akiwa wanaingia Somalia, miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yanaonekana kuwa dhaifu katika soka miaka nyuma. Tanzania wanakwenda kuanza na 4-4-2, Abu Talib Mcheli langoni, Dickson Job, Salum Abubakar Showboy, Kennedy Juma, Nixon Kibabage wa Faridi Musa Maliki, Anwar Jabiri wanakwenda kuanzia nje kwa upande wa Stars. Kwa taratibu kwa Somalia wao kama kawaida, Abdulwali Mohamed Ahmed Abdullah, Anwari Shekunda, Mohamed na Mahmud Ali wanakwenda kuanzia nje wakiwa wameitwa manahodha wa timu zote mbili, Bakari Nondo Mwamnyeto kwa upande wa Stars, bali sasa katika benchi la Stars. Waamuzi wa mchezo wa leo Theodros Mbungi inakwenda kupigwa punde tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mwamuzi akianzisha shughuli sasa ya kipindi cha kwanza. Muzamil Yasin Said weka mpira moja mrefu kule mbele, kimbilia kwa kasi kweli kweli. Mohamed Hussein Zimbwe anaingia ndani, Zimbwe tayari amekwisha toka ule mpira. Abdiwai Abdurrahman, kocha Rashid Rostiki analalamika kweli kweli. Mohamed Hussein Kibu Dennis anaondosha kwenye reli, mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi kutoka Ethiopia hiyo hapo kwenda kucheza namna ile. Ahmed Abdullah weka mpira moja ndani huko, wanaondosha kwa Somalia. Sopu Abdul Hamis, Faisal Salum Abdullah, Faisal kwenda kucheza mpira pale, unaondoshwa. Kaa vizuri Abduwai Abdurrahman. Pinpoint pass kwa Mohamed Hussein Zimbwe, nafasi kwa Tanzania, lakini inakwenda kwenye mikono ya Abdurrahman Mahmud. Jaribu kuja nao sasa Dickson Job kaiweka pembeni kwa Mohamed Hussein. Kwa chini mchezaji mmoja Somalia kati anakwenda kucheza ule mpira hiyo hapo alikanyaga vibaya kwenye enka pale, unaona. Jukwaa kuu sio bodi ya ligi Almas Kasongo yuko hapo, lakini mwenyekiti wa soka Kim Poulsen, kocha wa Tanzania. Pole Faisal Salum Abdallah kainyanyua kwa Abdul Hamid Suleiman Sopu. Sopu tena katika eneo zuri, kataa kabisa Somalia ziba njia zile. Sopu hiyo hapo, Pole George Pole, nafasi cheza mlinda mlango vizuri Abdulrahman Mahmud. Muzamilu poteza mpira pale, Sopu jaribu kuondoka, Abdul Kadir Sidau, Farhan Mohamed weka mpira moja mrefu ndani, kamata mlinda mlango Abu Talib Mcheli. Anwar Jabiri yuko hapo akiwa anashuhudia, yuko chini Abdul Hamid Suleiman Sopu na kwa ndani. Haya, yupo hapo Kibwana Shomari, goal kick. Bakari Nondo kwa Kibwana Shomari, Faisal Salum Abdallah, Fei anawekwa chini kule, ni foul. Haya, weka mpira moja ndani huko, cheza goalkeeper George Pole. Shaboy Sopu tena, Sopu Abdul Hamid Suleiman Sopu Alimwangalia Abdulrahman Mahmud amekaa eneo gani, akaachia fataki ambaye anakwenda ndani ya kamba. Abdul Hamid Suleiman Sopu alikwenda kuiweka ile vizuri kweli kweli, ikampita Abdulrahman Mahmud asijue nini cha kufanya, anawatanguliza Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao ni moja. Alireceive vizuri kweli kweli pasi ile Abdul Hamid Suleiman Sopu, akaomba Mungu tu, hiyo hapo ndani ya kamba. Mwamnyeto, Dickson Job, Ahmed Hussein, Abdul Hamid Suleiman Sopu tena, Abdul Sopu. Mwamuzi anasema chezeni mpira. Showboy hiyo hapo kwa Kibwana Shomari, inakuwa tena nani ne? Cheza mzuri, anaondosha mpira ule pale Ahmed Abdullah, kona. Haya, Showboy weka kona moja ndani huku, cheza mlinda mlango Abdulrahman Mahmud Fei, Abdul Hamid Suleiman Sopu, hiyo hapo watu kwa George Mpole. Mpole cheza nafasi ile, Muzamilu, Showboy, Showboy shaweka pembeni kwa Kibwana Shomari, weka cross ndani, Mpole kamata mlinda mlango Abdulrahman Mahmud. Wanakaa wachezaji wanne mbele, wanakuwa watatu. Somalia wanajilinda sana hawa. Kibu Denis, oh! Alikwisha kwenda ndani ya kamba ile. Abdul Hamid Suleiman Sopu aliingia nayo nzuri kweli kweli. Kibu Dennis, pasi ile akaenda kuicheza ile defender na kwenda kutoa nje. Faisal Salum Abdallah alikwenda kuitambaliza kwa Kibu Dennis, lakini alikwenda kukaa vizuri Abdul Kadir Sidou. Kona yake Sure Boy, cheza mlinda mlango Abdulrahman Bakari Nondo. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wao walikuwa na kazi moja tu jukwani, kuimba na kucheza. Anwar Jabir Muhajir umeona ameingia pale ndani, mabadiliko shaka kwa Stars. Sidari Anwar, hiyo hapo. Farhan Mohamed piga shuti na kwenda, wana level scoreboard Somalia, wana level scoreboard Somalia, wanafunga bao moja zuri kijana Farhan Mohamed. Farhan Mohamed anarudisha kati, anaambia njoni turudi. Imechukua dakika 2 tu kuweza ku level scoreboard. Kocha huyo Rashid Lostik wa Somalia, deflection ile aliutuliza, akawa anamfuata huko Mohamed Hussein pamoja na Bakari Nondo, akaenda kuweka ndani ya kamba Bakari Nondo kwa kichwa ile, akawa anatizama tu, hana la kufanya. Piga mpira mrefu huku Abu Talib kwenda kucheza Kibu Dennis amekwenda nje kwa Stars. George Mpole, Mpole amekwenda kwenye bench, simuoni sasa kuchukuliwa na Anwar Jabir. Kadi ya njano Captain Isse Abdul Kadir, Isse Abdul Kadir Ibrahim kwenda kumshika ile Kibu Dennis Prosper. Mohamed Hussein shindwa kupiga vyema ule mpira, wanaondoa Somalia na wamekuwa na utulivu kweli kweli. Wajaribu kusogea tena ndani, inawekwa tena nafasi, kile kibendera kilikuwa juu. Sidari Anwar, Abdul Kadir Isse, cheza Abdul Hamid Suleiman Sopu, kile anatolewa nje ule kona. Sopu ndio anaonekana kuwa ni hatari sana katika safu ya ulinzi ya Somalia, katika safu ya ushambuliaji ya Tanzania ni Abdul Hamid Suleiman Sopu.
Shaanza kona fupi huko Shwaboy kwa Sopu. Shwaboy. Shwaboy tena. Weka mpira moja ndani kwa Shwaboy. Wanaotoa nje tena Somalia. Kona. Weka mpira moja mrefu ndani huko sasa. Kamata goalkeeper Abdul Hamid Suleiman Sopu. Kaiweka, imefika kwa Mohamed Hussein sasa. Hiyo hapo wote wanawacha nyuma nafasi kwa Shwaboy. Mwamuzi anasema ni foul. Zimbwe. Kaipenyeza ile imefika bila shaka. Hiyo hapo katika njia Sopu tena. Sopu! Mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty. Mwamuzi kutoka Ethiopia anaambia msiniguse. Hiyo ni foul. Na kadi ya njano anayo mwamuzi katika mkono wake. Kocha Rashid Lostike hakubali wachezaji wa Somalia kwa mwamuzi. Alikuwa anaondoka Sopu, akaenda kuwekwa chini. Nilisema hapo awali miongoni mwa wachezaji hatari kwa Stars ni Abdul Hamid Suleiman Sopu. Alikwenda kucheza Ayman Mohamed Hussein. Hiyo ni foul tu na ni mkwaju wa penalty. Dickson Job kwenda kucheza mkwaju wa penalty. Dickson! Mbili. Mabao ni mawili kwa Tanzania. Dickson Job anakwenda kupiga penalti moja matata kweli kweli. Hiyo hapo foul ambayo kwenda kuchezewa Abdul Hamid Suleiman Sopu. Penalti mujarabu kweli kweli katika lango la Somalia. Dickson Job alitulia akaipeleka juu kushoto kwa goalkeeper Abdul Rahman Mahmud, kama unavyotazama hapo, ikaenda ndani ya kamba. Mabao ni mawili. Penalti ambayo imesimama imetulia ikatazamika vile vile. Shadrack Nsajigwa msaidizi akitoa maelekezo kwenda kufanya mabadiliko Somalia. Abdulaziz Mohamed Anwar kwenda kuzuia kule Kim Poulsen. Mudathir Fei Kibwana Shomari. Maelekezo ya mwisho mwisho kwenye benchi la Somalia, bila shaka wanataka kufanya mabadiliko. Sasa kumekuwa na patashika hiyo, wengine wametoka kwenye bench na wameingia ndani. Munkari na pressure, kumekuwa na sintofahamu kwa wachezaji wa timu zote mbili, wanakwenda kutulizwa kwamba tulieni. Kocha Kim Poulsen Nadir Haroub Cannavaro akiwa anaambia tulieni, mwamuzi akiwa anaangalia tu, baadaye atamuita mmoja baada ya mwingine kwamba nani ameanzisha hii rafsha namna hii. Ama pressure imekuwa ni kubwa. Mguu wa Kibu Dennis ulikwenda kwenye kichwa kile cha mchezaji wa Somalia, akaenda nahodha yule akiwa anashauriana vile vile na mwamuzi wa akiba kwamba gemu iendelee tu ama itoke mfukoni. Mwamuzi anakwenda kutoa njano, anamwambia njoo wewe hapo, njoo. Ayman Mohamed Hussein anaambia subiri. Kocha amempa mchezaji yule wa akiba ambaye aliingilia ile tafarani, amekwenda kupewa naye kadi ya njano Ahmed Abdullah.
Baada ya kupewa kadi ya njano, analalamika kwamba wakati unaondoka kweli kweli, kwenda kuingia. Muona nje pia Kibu Dennis, Muhammad Ali, Faisal Salum Abdallah, hiyo hapo na ametaka kushotea Anwar, line 2 kibendera kilikuwa juu, hiyo hapo. Tafsiri ya mwamuzi msaidizi nambari 2 kwamba alikuwa ameotea zile dakika 4. Naam, hatimaye Tanzania wanakwenda katika hatua nyingine, ushindi wa mabao 2-1 na ushindi wa jumla ni mabao 3-1. Hawa ni mashabiki wa Stars wakiwa bado tu anaambia Taifa Stars mwagilia mioyo yetu.